Hili ni jarida la wikendi. Karibu katika jarida la wikendi, nusu saa ya kuangazia swala kuu wiki hii. Kipindi kinatayarishwa kwa ushirikiano wa Citizen TV nchini Kenya, Azam TV nchini Tanzania na Sauti ya Amerika. Mimi ni Kenneth Bwire nikiwa makao makuu ya VOA Washington DC.
Nami ni Ivona Kabuntu wa Azam TV nikiwa Dar es Salaam, Tanzania. Hii leo tunaangazia ushiriki wa vyama vya upinzani katika kupigania demokrasia Afrika Mashariki na namna ambavyo itahakikisha haingiliwi kabisa na serikali katika shughuli zao.
Studio za Citizen TV Kenya, mimi naitwa Nimrod Taabu. Sasa viongozi wa vyama vya upinzani kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wameungana katika kutetea siasa za upinzani nchini Burundi baada ya kutimuliwa kwa Agathon Rwasa kutoka chama cha CNL. Wanashutumu serikali ya Burundi kwa kuvuruga shughuli za chama kikuu cha upinzani kwa lengo la kukimaliza nguvu. Kabla ya kuanza mjadala, tutazame taarifa iliyotayarishwa na mwandishi wa Sauti ya Amerika Sadam Muballe akiwa Uganda.
Mapinduzi ndani ya chama cha CNL yalitokea mapema mwezi huu wakati kiongozi na mwasisi wa chama hicho Agathon Rwasa alikuwa Tanzania kwa mkutano wa chama kingine cha upinzani ACT Wazalendo. Nestor Girukwishaka aliteuliwa kuchukua nafasi ya Rwasa, ikiwa ni msururu wa matukio ya Rwasa kutimuliwa kama kiongozi wa chama cha upinzani katika mazingira tatanishi. Muungano wa vyama vya upinzani Afrika vimeshutumu serikali ya Burundi kwa kushirikiana na baadhi ya wanachama ndani ya CNL kumtimua Rwasa kinyume cha sheria na kwamba hatua hiyo inavunja kanuni za demokrasia, sheria na haki za kibinadamu. Viongozi wa muungano huo ni pamoja na kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua, Dorothy Semu wa ACT Wazalendo nchini Tanzania, Zitto Kabwe, John Mnyika wa Chadema, Kizza Besigye wa Uganda na Yassine Fall wa chama cha Pastef nchini Senegal. Hali kama hiyo inavikumba vyama vya upinzani katika nchi zote za Afrika Mashariki, anavyosema Dr. Levi Masereka, mhadhiri katika chuo kikuu cha Makerere, Uganda.
Kenya wana hatua ambayo wamefanya. Upande wa Tanzania sijaona vyama vya upinzani vikitikisa. Vilitikisa wakati ule wa Chadema, lakini katika awamu ya Mheshimiwa hayati Pombe Magufuli hakukutokea muungano wowote na mwamko wa vyama vya upinzani haukusikika kama ilivyokuwa wakati wa Chadema. Nchini Rwanda ni upinzani haujamea mizizi sana.
Juhudi za VOA kuwafikia maafisa wa serikali ya Burundi hazikufanikiwa kutokana na kwamba matangazo ya VOA yalipigwa marufuku nchini Burundi. Nchini Uganda, chama cha upinzani FDC kimegawanyika mara mbili kutokana na tetesi kwamba baadhi ya viongozi wa chama walipokea mamilioni ya pesa kutoka kwa Rais Yoweri Museveni ili kukimaliza nguvu FDC. Museveni pia ameteua baadhi ya viongozi wa upinzani kuwa mawaziri, akiwemo Norbert Mao wa DP kuwa waziri wa sheria.
Ariko mube mujye mutekereza.
Nchini Rwanda, viongozi wa vyama vya upinzani wanatekeleza kazi zao kwa uoga. Nchini Tanzania, kilio kilisikika sana wakati wa utawala wa hayati John Pombe Magufuli. Nchini Kenya, kiongozi wa upinzani Raila Odinga anaungwa mkono na serikali kuchukua nafasi yenye ushawishi mkubwa katika Umoja wa Afrika, hali inayoacha upinzani katika hali ya kuchanganyikiwa.
Nimewasikia baadhi ya viongozi wakijigamba kwamba hivyo vyama vya upinzani kufikia muda huu vitakuwa havisikiki.
Lakini unakuta ya kwamba chama kina uongozi wake, lakini uongozi wake kuna vurugu, yani watu wanapigania humo ndani. Sasa unajiuliza, je, wanapigania humo ndani, wakienda kule nje, yani wakipata madaraka, wakienda madarakani watafanyaje?
Serikali za nchi za Afrika Mashariki pia zimeshutumiwa kuwakamata wanasiasa wa upinzani, kuwatesa na hata baadhi wamepatikana wamefariki. Sadam Muballe, Sauti ya Amerika, Kampala.
Na ili kujadili hili kwa undani zaidi, tumewalika wageni kutusaidia kwa hili. Sabatho Nyamsenda ni mchambuzi wa siasa akiwa studio za Azam TV Dar es Salaam.